Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanamuita daktari wa muujiza kutokana na utaalamu wake wa upasuaji na kujitolea kuwasaidia wanawake kupona majeraha na madhila ya unyanyasaji wa kingono na ubakaji. Denis Mukwege ni daktari wa magonjwa ya wanawake ambaye kwa zaidi ya miongo 2 kupitia hospitali yake ya Panzi ya eneo la Kivu Kusini amekuwa akiyatibu majeraha mabaya kabisa ya wanawake nchini Kongo.
Le lundi, là, personne n'ira pas au champ. Nous, population de Panzi, personne n'ira pas au champ. Nous tous, nous serons au rendez-vous pour accueillir le prix Nobel de notre fils, Dr Denis Mukwege.
Mukwege na Nadia Murad, mwanaharakati wa jamii ya Wayazidi na ambaye ni manusura wa utumwa wa kingono mikononi mwa IS nchini Iraq na Syria, wanakabidhiwa tuzo ya amani ya Nobel. Mukwege mwenye umri wa miaka 63 na baba wa watoto watano ni mkosoaji mkubwa wa unyanyasaji wa wanawake katika maeneo ya kivita na watuhumiwa kutochukuliwa hatua za kisheria. Kamati ya Nobel imesema Mukwege na Murad walishinda tuzo hiyo kutokana na juhudi zao za kusitisha matumizi ya dhuluma za kingono kama silaha ya kivita. Washindi hao wamesema tuzo hiyo inawaendea waathiriwa wa ubakaji kote duniani.